Sasa yule tunampa V8, sio range tena. Huko kwenye range tumeshatoka, maana sio tukamdhalilisha. Akafanana fanana wale wengine, au sio bana? Watu wanahangaika sana na UBFF Harmonize na Mobeto. Mnaumia nini nyinyi?
Kwa hiyo watu wanaumia
vibaya mno. Wa kwanza wewe PTV unaumia. Wewe umii wewe?
Mbona niingiza huko tena?
Nisikuingiza vipi mimi sina kujua wewe. Hapa ukitoka unaenda kwa Chibaba. Unaenda kuongea yote. Wa nimeenda kwa Dingano mwanangu kaongea hivi, kaongea hivi, kaongea hivi, kaongea hivi, kaongea. Mimi nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Ah, kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Mambo ni mazuri kweli kweli, bango kama kawaida, Harmonize na Hamisa Mobeto. Labda ulivyoona hii picha ya Harmonize na Hamisa Mobeto, picha ikiwa already kabisa kwa ajili ya kukaa kwenye bango, umegundua nini hapo manager Dingano? Karibu.
Wewe si unaona Harmonize anavyohangaika? Allah.
Kwa hiyo Harmonize anahangaika kwa Mobeto.
Wewe kama Harmonize anahangaika.
Anatumia.
Wewe si atulii. Halali. Anamwaza Mobeto. Wewe vipi babu?
Kwa hiyo Harmonize halali?
Na Harmonize tunajua Harmonize akishapenda.
Harmonize halali?
Analala vipi kupata vipi usingizi?
Mobeto moyoni.
Mpaka ongea kwanza na mama mtu ndo alale.
Kwa hiyo Harmonize Kwa hiyo Harmonize hawezi kulala, lazima ampigie Hamisa Mobeto.
pokea simu hawezi kupumzika. BFF vipi? Sawa, uko sawa? Umelala vizuri. Na anakusumbua? Una stress zozote? Sina chochote. Uko sawa? Fresh fresh, lala mama. Anapumzika.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Harmonize anamuuliza Mobeto kwamba nani anakusumbua?
Nani anakusumbua na una shida gani? Tusaidiane.
Mobeto
marafiki? Sasa marafiki sasa mjuane hali?
Mambo ya morning call.
Sasa je? Kwa ile picha iacheni kama ilivyo, msianze kuipiga piga bato hapa. Sawa?
Nimeona comment ama maoni ni mengi sana kwamba huenda kuna baadhi ya wanaume wanaumia Harmonize kuingia kwenye mahusiano na Hamisa Mobeto.
Baba, yule mtoto malaika.
Kwa hiyo kuna wanaume wanaumia hapa.
Hivyo unaamini Mobeto ana watoto wawili?
Ana wawili ndio.
Wewe unaamini? Kama ana mtoto vipi? Wewe vipi babu? Kama hana mtoto.
Mobeto. Ukimwangalia.
Wewe Mobeto akipita utajua na mtoto? Marashi tu unajua he miaka 18 huyo.
Mzee unachunguza? Unachunguza kabisa.
Lazima nimchunguze shemeji yetu baadaye. Sasa yule tunampa V8, sio range tena. Huko kwenye range tumeshatoka, maana sio tukamdhalilisha. Akafanana fanana wale wengine, au sio bana? Range. Macho ya panzi, falu mweupe, range nyeupe inakuja. Iko njiani kutoka Dubai.
Imeandaliwa.
Sasa je?
Zawadi hiyo.
Labda mambo katikati hapa sika utamu utamu, kwa sababu kuna watu wanahonga hela kweli kweli, mambo yasiende sawa.
Kuna watu ambao wanapambana ili kuzima penzi hili.
Sana. Ha, wewe hujui?
Ha, tuzime hawa vijana.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tushakuwa tafadhali, tafadhali, tafadhali. Usinivunjie heshima mimi jeta. Yaani huyu ukiwa naye mimi ndo nimeisha mimi mjini hapa.
Watu wanaongea hivyo.
Oho. Baba, watu wanahangaika mpaka sasa hivi usiku na mchana, mambo yasiende sawa. Sasa tayari mambo yanakuja. Bul bul.
Watu hawalali.
Bango V8.
Bango
V8 na kadi juu tunamgea kama tulivyomgea bleach la Kikongo. Asichukue chukua kaficha ficha kama mwenzake. Chukua kabisa kaweke kwako. Maana sije nikaweka hapo kaichukua nikakuuliza maswali ukanijibu tofauti kaachana.
Kwa hiyo Mobeto anapewa range na kadi kabisa. Range.
Kwenye range tushatoka.
Nampa V8.
Hatuwezi kumpa range dude jeusi kama la Harmonize ile. We, tunampa V8 macho ya panzi milioni 200 milioni 300 tu, ile ndogo tu.
V8.
Maana ile range milioni 400 ile. Sasa V8 milioni 200, 150, 300 unapata. New model Dubai hapa. Mbichi. Anatembelea. Alafu hataki range kubwa, range size yake. Yaani range kama Prado hivi, lakini sio Prado, ni range.
Anavimba mle Mobeto. Mobeto atavimba mle.
Ndio anatakiwa vimbe humo kwa sababu kama virange hivi si anacho. Sasa tutadharau tena tuonge range ya nini tena?
Sasa Ana range kijivu hivi.
range anayo. Anayo. Sasa kwa nini tumeonge range tena? V8 macho ya panzi. Akipiga hapa full light. Mbagala huko mnapata habari taa zimepigwa. Baba vipi?
Mobeto huyo.
Afu pet number. Unajuaga anaandikaga vipi yule mjomba? Mobeto 1. Tukiandika Mobeto 1.
Watu watasubiri Mobeto tu.
Na tuna mpango na Bongo Movie tunaona kama miachacha. Tumwambie acha kabisa. Kwenye albamu kuna nyimbo zake mbili.
Yuko ndani.
Sasa je?
Ameshakwambia kwenye albamu kuna mtoto wa mtu yupo.
BFF yuko ndani.
BFF yuko ndani. Baba, huu muda wa Harmonize. Posti pikipiki, posti bajaji, utajua mwenyewe. Muda wa Makonde huu, sijalewa. Inafanya vizuri. Sijalewa. Sijalewa. Mara moja moja nda klabu, sema tu ile jicho likae sawa. Watu waache babu. Wao waposti pikipiki, bajaji, baskeli. Sisi tunachokitaka Makonde. Ingia studio, Big Boy yuko wapi? Mimi hapa. Amka. Tuondoke. Kitaa kinanidai. Ndio tunachokitaka sisi. Vitamin Music. Sasa kuna vitamini magari. Wewe umeshaona kuna vitamini magari?
Kwa hiyo Hamisa Mobetto anasema kwamba kuna watu ambao wanatamani kuvunja ukaribu huu ama BFF kati ya Harmonize na Mobetto.
Wanapambana wengi sana.
Labda ngoja kwanza.
Katikati tatizo kuna Mwijaku. Mwijaku yupo akishindikana kitu.
Turudi hapa. Labda Hamisa Mobetto anazungumzaje kwamba labda ni mwanaume wa aina gani ambaye anataka kufanya figisu?
Figisu? Wewe utaongea. Tumwambie afunge bakuli. Asiongee chochote maana waandishi wengi. Tumwambie mama.
Kwa hiyo usingizi Harmonize hapati kabisa usiku kwa sababu ya Mobetto. Makonde halali usingizi.
Huu jeshi na utembo wangu getini kwake likesha. Unaipata ngoma? Taje, sijui nini taje ngoma. Huu tembo, huu jeshi na utembo wangu, lakini getini kwake mwanaume alikesha. Pindi Kajala anamsumbua. Utembo wake ule na ujeshi wake aliokuwa nao ule, lakini alikuwa anakesha getini kwa Kajala kipindi hicho. Sasa hivi kuna Mobetto number 1. Sio getini tu. Na hatuishi getini. Tunaishia geti la ndani, la nje mlinzi atatufungulia kwa jina letu. Mlango wako huko ndo utashindwa kufungua. Lakini habari ya mjini watu wanahangaika sana na BFF Harmonize na Mobetto. Mnaumia nini nyinyi?
Wanaumia.
Wafanye mambo yao. Hii ni nyota.
Kwamba vijana
Allah ameshamleta Harmonize hapa duniani haswa Tanzania kuja kuupeleka mziki mbele na kuja kutufurahisha mioyo, tusahau shida. Hala.
Kwa hiyo
kila siku natuletea shida tu. Au sio bana? Wewe umeshamwona Harmonize na watoto 7 au 6? Oya. Malaika wa heri unawajuaga? Wanapopepea yani. Allah anawashika muda wote. Ndio malaika wa heri hao. Au sio? Ila malaika wa makopo wanahangaika kila kukicha. Mambo ya hende wanaforce mambo ya hende.
Kwa hiyo watu wanaumia.
Vibaya mno. Wa kwanza wewe PTV unaumia. Wewe umii wewe.
Mbona niingiza huko tena?
Nisikuingiza vipi mimi sina kujua wewe. Hapo ukitoka unaenda kwa Chibaba. Unaenda kuongea yote. Wewe nimeenda kwa Dingano mwanangu kaongea hivi, kaongea hivi, kaongea hivi, kaongea hivi, kaongea. Mimi nakuelewa vizuri ndugu yangu. Sema kwa sababu mimi naomba Mungu hauwezi kunipata kwa lolote tu. Ila mimi kwangu ukija na kausha, nikuuliza masuala ya mchezo na kausha. Ila najua mchezo ukienda kwake lazima kwa wewe mtu kwa Dingano. Unaambia yeye. Ukimwambia yeye anaanza kuuliza maswali. Mimi basi muulize maswali. Sema ndo maisha na tunachotakiwa tuishi kwa peace, ila mwisho wa siku lazima tuongee fact na tuwekane sawa kwenye media. Hatukanani, hatugombani, zaidi zaidi tunapeana challenge.
Sawa. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.